Hivi karibuni yameibuka matukio ambayo yanaripotiwa kwenye vyombo vya habari, matukio ya ukatili. Watu wanapigana mapanga, ubakaji, mauaji yanayotokana na sababu mbalimbali ikiwemo wivu wa mapenzi, au ramli chonganishi. Mtu anakwenda kwa mganga anaambiwa kwamba bana, ambaye anafanya wewe usipandishwe cheo ni baba yako mzazi. Tukio moja lilitokea kule Mbeya. Kijana mmoja tena askari alikuwa wa jeshi la wananchi, anaambiwa kwamba baba yako mzazi ndio anasababisha usipande nini cheo. Akaenda kamvamia mzazi wake, kamkatakata mapanga. Kwa nini watu wamepoteza subira kwa kiwango hicho? Je, ndio wazee wetu ambavyo mlikuwa mnaishi hivyo zamani? Sasa haya hata jeshi la polisi tukiwaachia hawawezi kuhangaika nayo wenyewe. Labda kuna mahala kama jamii tumejikwaa kwenye malezi, familia zetu malezi yakoje? Watoto wanalelewaje sasa hivi? Huko wanakotoka kwenye majumba, wazazi wanapata muda wa kuangalia watoto? Katika nyumba za ibada, mashehe na maaskofu mnazungumza jambo la malezi ya watoto?